Ziara ya kikazi mkoani Katavi iliwajumuisha wataalamu wa kada mbalimbali wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, ikiwemo idara ya uendelezaji, kitengo cha sheria na wahandisi wa umwagiliaji makao makuu na mkoa wa Katavi, katika zoezi la ufuatiliaji ada ya huduma ya umwagiliaji. Katika kutafuta uungwaji mkono na kujenga uelewa pamoja, timu hii inaanzia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Katavi.
Muweze kufanya kazi yenu vizuri na muweze kutoka na majawabu mazuri, na sisi pia mje mtupe mrejesho kwamba mmeona nini, mmeeleza nini, mmekutana na yapi. Labda huenda yapo mengine yanapaswa kusimamiwa ndani ya mkoa huu, basi tutakuwa tayari pia kuyapokea na kuyasimamia. Kama nilivyosema, sisi tunachohitaji ni tija kwenye sekta ya kilimo, kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, nifikishe ombi kwamba basi tume na sisi tuangalie mkoa wa Katavi kwa jicho la tatu, kwa sababu tuna maeneo mengi, tuna mabonde mengi, lakini yaliyoendelezwa ni machache bado. Kwa hiyo tunaomba tume tuangalie kwa ajili ya kufanya uendelezaji wa hizo skimu au hayo maeneo yote ambayo ni mabonde mazuri ya umwagiliaji.
Haya yote ambayo umejaribu kutueleza tutayafanyia kazi, lakini ninachojua kwamba kuna miradi ambayo inakuja tengeneza, nafikiri unaweza ukaelezea kidogo.
Katika mwaka wa fedha 2023/2024 kwenye mkoa wa Katavi tuna baadhi ya miradi ambayo tunaenda kuifanyia kazi, hususan tukianza na swala zima la upembuzi yakinifu, lakini pia na ujenzi. Katika wilaya ya Mlele tuna skimu tatu ambazo tutaenda kuzifanyia upembuzi yakinifu kwa ajili ya maandalizi ya ujenzi, ambayo hii ni Mwamapuli, Kilida na Ilalangulu au Mirumba. Hizi skimu tunaenda kuzifanyia upembuzi yakinifu na usanifu wa kina tayari kwa maandalizi ya ujenzi, na ipo ambayo itaanza ujenzi mwaka huu huu. Katika wilaya ya Tanganyika tuna miradi 1 2 3 4 5 6, miradi karibu 8 ambayo ni ya Kafisha, Ikonda Moyo, Katuma, Mnyagara, Lugonesi, Msambara, Kabage na Karema pamoja na Iloba. Hizi hapa michache tunaifanyia upembuzi yakinifu, lakini mradi wa Kabage, Karema na Iloba tunaenda kwenye ujenzi.
Nasaha za wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri.
Mimi nakwambia hii ni prepaid bana. Prepaid. Si unaona kwenye maji, kwenye umeme kule. Si mwanzo tulikuwa tunalipa tunalimbikiza madeni. Kwa hiyo nikutazama hapo sasa unakuja na unatengeneza sheria kanuni ipi ambayo inakufanya wewe ukusanye. Je, unaweka prepaid kwamba ile eneo lote tumeshajua kwamba ni hekari kiasi fulani. Sasa tutatoza kwa kilichovunwa, mavuno yakiwa kidogo unavuna kidogo, kiwa mengi unavuna, mnatozaje? Hayo mnatakiwa kuangalia na yakabainishwa kwenye nyaraka zenu.
Kusema ukweli, tunasubiri kwa hamu sana mradi wetu wa maji wa Mwamkulu. Najua utakuwa na tija kubwa sana kwa mapato ya mwananchi mmoja mmoja, kwa serikali, kwa maana halmashauri si utapata ushuru kule, tume mtapata sana, kwa sababu ni eneo kubwa na linaweza kulisha wananchi kwa kiasi, I mean, inaweza kulisha kwa kiasi kikubwa sana. Likisimamia uzalishaji wake utakuwa na tija sana.
Wenzetu wa tume toka ngazi ya taifa, mnapofika huku kuungana na sisi, naendelea kuwajengea uaminifu zaidi wakulima kwamba kweli sasa tozo tunazotakiwa kulipa sasa ni yani wanalipa kiroho safi, kwamba tunalipa alafu baada ya muda mfupi tunaona tija yake na serikali inakuwa imetushika mkono.
Naam, baada ya kuwa na uelewa pamoja baina ya watendaji wa tume na viongozi mkoani hapa, zoezi la kutoa elimu kwa wakulima na kudai malimbikizo ya ada ya huduma za umwagiliaji linafanyika katika skimu mbalimbali za wilaya ya Tanganyika na Mpanda.
Dada yetu Amina wakati akijaribu kutuelewesha kuhusiana na sheria ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji. Karibu.
Nimeona pale nimepokelewa kwa shangwe, mmeniona. Kwa hiyo mnafahamu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ni nini na sheria mnajua kwamba ipo. Hilo halina mjadala. Uongo uongo? Kwa hiyo tunawaeleweshana tu mambo machache ambayo tuyaweke vizuri. Maana si ukishafanya kazi unafanya tathmini.
Tulikuja tukafanya kazi tukawaelimisha. Kwa hiyo sasa tumekuja kusikiliza kwa mhandisi wa mkoa maendeleo yakoje. Ametuambia kwamba bado kuna changamoto. Kwa hiyo kwanza, kitu cha kwanza ninachotaka mfahamu, serikali ina nia kubwa na wananchi wake. Wanafanya yote haya ni kwa ajili ya kuwaokoa nyinyi. Mimi baada ya kurudi Dodoma tuliitisha ile mikataba ya umwagiliaji ambayo nyinyi mmeingia na wale wawekezaji. Yaani amini usiamini, ile mikataba mnapigwa kwa Kiswahili cha sasa hivi. Unaona? Mfereji umetengenezwa kwa shilingi milioni 44. Lakini unaenda mnaenda kulipa milioni sijui 200, ambapo na muda haujulikani mwisho wake ni lini. Kuna mikataba ya 2017, kuna mikataba ya 2018. Mbaya zaidi mle ndani ipo ambayo haijaonyesha muda wake ni lini. Sasa nirudi kwenye sheria. Sheria inasema namna hii kwamba hakuna muundombinu utakayefanyika kwenye skimu yoyote ya umwagiliaji pasipo kupata kibali cha tume. Wawekezaji wenu hawajafuata utaratibu, wamevunja. Najua wapo ambao wanawatetea, lakini waambieni waonyeshe hati ya mkurugenzi wa tume ambaye aliwaruhusu wao kuingia humo na kufanya hiyo miundombinu. Lakini nataka niwaambie pia, sheria iko wazi kabisa kwamba mtu yoyote, mtu binafsi, kikundi, chama cha umwagiliaji kinaweza kutengeneza ile miundombinu. Umeona? Yaani haikatazi. Yaani hao wawekezaji wanapofanya hawakatazi. Unaona? Lakini wafate taratibu. Sheria inataka watume maombi, wakituma maombi waambatanishe na michoro yao, ipitiwe na mkurugenzi, waone tathmini ya ile fedha walioidai kwamba ndo watakaitumia ni sahihi. Lakini hata ile miundombinu wanapojenga isimamiwe. Ndio maana tunaleta wahandisi wa mikoa huku, wa wilaya, waje wawasaidie.
Lakini kwa mwaka huu nisingependa kuona watu wengi kwenye hili eneo. Kama serikali bado haitawekeza kwa mwaka huu, maana yake kuna mtu ambaye tayari alishawekeza banio lake. Nani Kinyonto eh? Kwa hiyo tujitahidi tusiwe na watu wengi humu. Kwa hiyo ule mgawanyo unakuwa mkubwa. Unakuwa na Kasai, sijui Ringo, Zela, sijui vitu gani, hivyo vitu hatuvihitaji. Kuna mtu mmoja ambaye amefanyaje, amewekeza, basi tuangalie namna ya kumlipa yule. Sio tunaanza kuweka mikataba mingi mpaka serikali inakosa nini? Inakosa mapato. Kwa hiyo hilo swala hatutaki kusikia. Kwa hiyo nikisikia tena kuna mtu mwingine anakusanya huku, sijui anafanya vitu gani hivyo bwana, hatutaelewana. Alafu mbaya zaidi wanatumia banio hilo hilo kujifanyaje? Kujipatia manufaa. Kwa hiyo mtu anakuja anafanya eti kazi ya kusambaza maji, hajui maji yametoka wapi. Alafu anataka mkataba. Hilo swala hatutaweza kuvumilia. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anatengeneza miundombinu ya umwagiliaji kwenye eneo la Itenka haruhusiwi. Kwa hiyo tunahitaji kama ni wewe mwekezaji mmoja tuangalie namna gani ya kurasimisha kwa kipindi hiki, lakini asiwepo mtu yoyote kama na madeni yako, kwa sababu nimeambiwa hata mifereji yenyewe haionekani huko. Sasa hivi tukienda kuambiwa tukaonyeshane mifereji haitaonekana, alafu bado wanahitaji nini? Kulipwa. Kwa hilo swala hatutaweza kuvumilia. Kama kuna mtu anadai sasa hivi ataenda kutuonyesha alifanya kitu gani, tukaangalie. Kama hakuna hatuwezi kumlipa.
Sisi wananchi wa vijijini hata sheria za nchi tulio wengi hatuzijui. Mfano mimi ukiniambia sheria za nchi kuhusu mazingira, kuhusu kilimo, kuhusu si umwagiliaji zinasemaje, mimi sizielewi. Kwa hiyo tulikuwa tunaaminishwa tu kile mtachoambiwa na viongozi wa ngazi za chini walioko huku, tulikuwa tunaamini hivyo hivyo. Ila kwa leo, kwa hawa mama, huyu mama mfupi mwenye nywele ndefu yule amejipambanua vizuri, pamoja na yule baba amejipambanua vizuri, tumeelewa kwa kina zaidi. Kwa hiyo sasa tunaomba kusaidiwa sasa, yale walikuwa wanayaongea tunaomba wayafanyie kazi haraka iwezekanavyo, ili watunusuru wananchi tuweze kulima mazao na tupate. Sisi kikubwa tunataka chakula. Upande wa ada za serikali, mfano mwaka jana tulilipa milioni 4 na kidogo, kwa mwaka huu tumelipa ni milioni 9 ambayo tumeshailipa na nini, tumelipa tozo ya serikali, tumelipa shilingi milioni 1 na kidogo kwa ajili ya Hawa nini bonde dogo la mto Mpanda, hawa watu wa bonde wa kutoka Mbeya tumewalipa, ukijumulisha ya tozo ya Mama Samia, ya tozo ya serikali, ukijumulisha na hii ya bonde dogo la mto Mpanda, ukijua zile inakuwa ni milioni 10 tulizolipa kwa mwaka huu.
Tumeelewa vizuri sasa, na mpaka sasa hivi na wananchi wamekuwa tayari kutoa mchango wao kuchangia umwagiliaji.
Na kila huyu mkulima amejifunza jinsi gani ya kuchangia chama cha wakulima ili chama kiwe endelevu, tupate manufaa zaidi na zaidi kwa ajili ya kuchangia mfuko wa wakulima.
Kuna changamoto zimetajwa hapa za mabanio, kujaa michanga, mifereji, lakini ili uje uweze kuweka sehemu sahihi hii miundombinu sahihi inayotakiwa eneo hili, lazima ufanye usanifu, uweze kuangalia tathmini ya maeneo haya ikoje, wapi kunahitaji kitu gani, ili unapokuja kuwekeza sasa unawekeza kwa tija na wakulima wanapata manufaa yanayotakiwa. Kwa hiyo mpango uliopo kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tunaenda kufanya upembuzi yakinifu eneo lote la Itenka kwa ajili ya kuona sasa miundombinu sahihi inayotakiwa kuwepo eneo hili na eneo zima ambalo linafaa kwa ajili ya umwagiliaji katika eneo letu. Tukishamaliza hatua hiyo, sasa ndio hatua ya ujenzi inafuata. Kwa hiyo kwa safari hii tunaenda kuleta consultants, tunasema ni mshauri, kwa ajili ya kufanya usanifu eneo lote hili, kuona wapi tuweke banio ambalo linaweza kupeleka maji kwenye maeneo yote sahihi kwa ajili ya umwagiliaji, wapi tuweke kigawa maji sahihi, wapi tupeleke mfereji ili watu wote wapate maji inavyostahili. Mtafahamu kwamba maji haya yanaenda kwenda mbugani huko, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji kuratibu hii rasilimali vizuri ili tusiathiri shughuli zingine ambazo zinaendelea. Unaweza ukaweka miundombinu hapa lakini ukasababisha tatizo la mazingira, vitu hivyo vyote vinaweza kutokea. Kwa hiyo tathmini ambayo itafanyika sasa au usanifu utakaofanyika utaonyesha ni nini kifanyike eneo hili na kwa miundombinu gani sahihi ambayo itafaa kwa ajili ya eneo hili.
Pamoja na elimu ya ada ya umwagiliaji kwa wakulima katika skimu hizi, kamera ya kitengo cha habari Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inabaini athari za kimazingira zinazosababishwa na mifugo ndani ya vyanzo vya maji. Hili linatukumbusha msemo usemao, usipouziba ufa utaujenga ukuta. Ni swali linalohitaji majibu kwa maendeleo ya sekta ya umwagiliaji.